Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Tukiachana na hayo kwingineko, mtazamaji, jumla ya mashirika 54 ya wanaharakati nchini yametangaza kufanya maandamano hapo kesho. Mashirika hayo yanadai kuitumia siku ya katiba ambayo ni tarehe 27 mwezi huu wa Agosti kwa kutafuta haki, kupigania demokrasia na uhuru wao chini ya serikali ya sasa. Wanaharakati hao wanakashifu mauaji ya kikatili, kudorora kwa uchumi na ukosefu wa ajira haswa miongoni mwa vijana.
People. We are power. Comrades, power. Power. Tumewaambia kwamba baada ya hapa tunaenda kwa streets kukusanya signatures.
Katiba tukaele? Tumesoma katiba tukaele? Tumesoma katiba.
This government cannot be reformed. President William Samoei Ruto will not deliver his promises. In fact, him welcoming the broad-based government is a deceptive architect towards his win in the next election, to continue to divide Kenya along ethnic lines, to continue to actually welcome only the filthy rich people to try and divide Kenya along nations that we have actually already surpassed.
We are inviting you tomorrow as the Katiba turns 14, at 14:00 hours, whether you will be on a bicycle, whether you will be on a motorcycle, whether you will be walking or in your car, or whether you will be on top of your person, we are asking you to take a short break and ask yourself whether this constitution that gives us and grants us these rights has been respected.
Kenyans, this is our moment. We must rise as one in solidarity and in strength to defend our constitution and, most importantly, our future.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za Mbiu ya KTN. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na taarifa zaidi kwenye awamu ya pili.